Bwana Yesu asifiwe. Praise the living Jesus. Nimshukuru Mungu kwa majira haya na nyakati hizi ambazo Mungu amenipa nafasi nyingine tena ya kuleta ujumbe wa nchi ya Nigeria. Kabla sijatoa ujumbe huu, nitamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na majira haya tena alionipa Mungu kukaa mbele za watu wako kutoa ujumbe wako. Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya ambayo mfalme wa mbingu na nchi unaenda kuachilia kilicho cha kwako. Mungu wa mbingu na nchi, mbingu na dunia pia, mfalme wa amani, vikapate kusikia kwa habari ya ujumbe wako. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, uinuliwe kupitia ujumbe huu na watu wa kufahamu kupitia jumbe hizi ambazo Bwana zinatoka kwa ajili ya dunia. Mfalme wa amani, nashukuru, nasema asante Roho Mtakatifu, maana si mimi ninaenda kunena, bali wewe Roho wa Bwana ndiye unaenda kunena. Fikisha ujumbe wako ambao Bwana umekusudia ufike kuanzia sasa. Asante Mungu wa majeshi, ninakushukuru, nasema amen. Ninamshukuru Mungu ambaye alinipa habari ya nchi ya Nigeria, ujumbe ambao Mungu alinipa kwa ajili ya nchi ya Nigeria kati ya wananchi na waasi wa nchi ya Nigeria ambao vinaitwa vikosi vya kigaidi ambavyo vinatenda kazi ndani ya nchi ya Nigeria. Imefikia wakati ambao watu wa Nigeria, wananchi kama wananchi, wamechoshwa na vitendo vya kigaidi vinavyotenda kazi katika nchi yao, ambapo watatoka wananchi kwenda kupambana na vikundi vya kigaidi ili waweze kuviondoa katika nchi yao. Kitendo hichi ambacho kitafanya hiyo nchi kutokea umwagaji wa damu, ambapo baadhi ya watu watakufa kwa sababu ya mapigano hayo. Kutatokea machafuko katika nchi ya Nigeria. Hivyo basi tuombe Mungu awaepushe katika hili kwa sababu ya zile roho za watu ambazo zitapoteza maisha. Lakini katika jambo la pili ambalo Mungu alinifunulia kwa ajili ya nchi hiyo hiyo ya Nigeria, kwa ajili ya afya ya rais wa Nigeria, ya kwamba itafika kipindi rais wa Nigeria atatolewa katika nchi yake na kupelekwa nje ya nchi kwa sababu ya maradhi ambayo yatakuwa yanamsumbua. Hivyo basi katika kiti cha urais kutakuwa hakuna rais na nchi itakaa kwa muda fulani bila kiongozi wa nchi. Hivyo tuiombee Nigeria na tuombe rais wa Nigeria kwa ajili ya afya na amani ya nchi.
34 villagers transported on the back of trucks for a mass funeral in northern Nigeria. They were among at least 81 people killed in an attack by suspected Boko Haram jihadists on Sunday. Police said about 150 Boko Haram militants armed with rifles and rocket-propelled grenades attacked the village of Mafa in Yobe State, shooting residents and burning buildings. Police also believe the attacks may have been revenge for the killing of two Boko Haram members by local vigilante groups.
We are here to attend the funeral prayers of our people from Mafa village who were massacred by the Boko Haram. They have the capacity to attack major towns, so they are now bent on small targets, soft targets where the people have been not able to defend themselves.
15 of the dead had already been buried by relatives by the time soldiers reached Mafa to remove the remains. Boko Haram and other jihadist groups have been waging a 15-year insurgency in northern Nigeria.
Video you watch is Bola Ahmed Tinubu leaving a London hospital. Nigerians have been asking the whereabouts of Bola Ahmed Tinubu, and when you have a president that do not talk to the people, he doesn't appear on the television, he doesn't grant interview, you won't even know his whereabouts. For some time now, Nigerians do not even know the whereabouts of their president. Ever since the protest happened, Nigerians have not even seen their president. He was not even seen during the protest. He did a recorded broadcast. That's the kind of president we have in the Federal Republic of Nigeria. Everything is done in secrecy. Now he was spotted in London leaving a hospital. And from the way you saw that video, it shows that Bola Ahmed Tinubu is not feeling fine. He looks frail, he looks fragile. Something is wrong with the president of the Federal Republic of Nigeria and his handlers, the people behind him, they don't want Nigerians to know what is happening to the president of the Federal Republic of Nigeria. Of course, this happened when you voting someone that did not grant press interview. When was the last time Bola Ahmed Tinubu held a press Conference, like talk to the press. We're not even talking about talking to Nigerians. Talk to the press. And of course, Bola Ahmed Tinubu is continuing from the footstep of President Muhammadu Buhari. All through the stay of President Muhammadu Buhari tenure as the President of the Federal Republic of Nigeria, Nigerians were not even aware of his movement. He moved in and out of the country whenever he likes. Buhari seek for medical attention whenever he likes. This is the same trajectory that Bola Ahmed Tinubu is going. The only time we saw a photo of him was when his handler posted that he met with King Charles in London. That same King Charles he met in London, it was reported that he has cancer. Like, they let the people of UK know that their king is suffering from cancer. That is a country that values their citizens. That is a country that respects the laws in their land. But here in Nigeria, you don't even know what is wrong with your president. All he does is to travel to the UK and he will tell you that he's going for an official visit. He travel to France and tell you go for an official visit. Nobody even knows what he's going to do in France. Nobody even knows what he's going to do in UK. And the next thing you will see him is breathing in and out of a hospital. And